The net worth of Trio Mio is around or roughly 6 million Kenya shillings, and hii alikuja akaisema kwa interview fulani, akasema like pesa yenye anapata ama net worth yake like si mbaya sana hivyo, because at least familia yake haikosi chakula na yeye mwenyewe pia hakosi yani yani hakosi mtaji yani wa kufanya ama kuingia pale kwa studio, yani as in anakuwa anapata pesa yenye inamfanya na survive and still bado mamake anaweza vaa kitu chenye anataka, yani kama outfit, anafanya kitu chenye anataka, like wanaishi maisha mazuri like with the money, with the little money yenye anakuwa anapata. So like he's grateful for whatever yani he gets, unaona. Alafu yeye mwenyewe pia anaendesha gari yake. So in short, hii inaonyesha ya kwamba yani while still very young, yani Trio Mio yani amemanage kupata hii level ya success ama tuseme ni financial comfort and visibility in Kenya. Yani amejulikana, ametambulikana, alafu pia amepata hii success yake kwa bado ni in his early 20s, yani amemanage kupata hii success yote. Alafu pia yani ukiangalia income stream zake likely zinakaa ni from the music streaming, alafu pia na downloads, alafu pia unapata kama kuna hii ya live performances, yani akiwa ameenda pale kwa zile mashows, alafu pia na brand endorsements, because unapata pia amekuwa na partnership na different type of brands, unaona, like ma brands zinakuwa zina approach, alafu anakuwa akiwa advertise wanamlipa pesa. Then kuna hizo ma event appearances ambao kama ni ile pengine watu wako na kama ma shows ama ma events, huyu msee pengine akiwa invited kwa hizi masherehe wanamlipa pia, because unapata yani ile kama inavutia watu yani, ama inavutia yani kama pengine ni mafans ama pengine kama kuna hiyo shughuli imetokea alafu yeye ameitwa pale kama guest ama guest of honor, yani in short anakuwa na attract more people to come, ama more people to attend. And the fact that anakuwa anapata hii pesa kidogo, ama tuseme ni bado ni yani kulingana na watu wengine wanasema pengine ni pesa kidogo, but it's a lot of money that he's making from the hii kitu yenye anafanya. So pia yeye mwenyewe amekuwa na invest pesa yake, ambayo inamaanisha like alikuwa na build nyumba kwa ajili ya mamake, alafu pia ni kama pia anajaribu convert pesa yake music income into assets, yani unaona, anajaribu kutengeneza hii pesa yake, alafu pia anajaribu kubadilisha hii pesa yake na kuwa into assets, yani like hiyo pesa yake yote yenye anapata kwa muziki anajaribu kuinvest vizuri, ndio yani mambo yasiende vibaya. Then ukiangalia katikani ujana wake pia inaonyesha kwamba pia akiendelea hivi hivi kuna venye yani akiendelea kugrow hii success yake kama fan base locally, alafu pia na regionally, kuna venye atafika mbali, like if he really focus na hii mambo tu yani ambao sasa ukiangalia Trio Mio yani amejaribu kupiga pia makolabu na wasanii wakubwa wakubwa. You can imagine like bado ni yeye mwenyewe ukimwangalia hivi bado anakaa ni mdogo, lakini despite ya kuwa mdogo amemanage kupata hii success yani, unaona, ambao sasa inamaanisha pia akiendelea hivi kuna venye ata expand into bigger markets, alafu pia in future pia yani kuna venye net worth yake bado inaendelea kugrow, unaona, net worth yake na hizo earnings zake zinaendelea kugrow, like they will always increase significantly if he continues like this, alafu pia akiendelea kuweka focus yake na discipline, ambapo unapata early life ama personal life ama pia na ile biography yake, yani akiwa bado hajakuwa famous, unapata pia Trio Mio like his real name anaitwa Mario TJ Kasela, ambayo hii TJ inakuwa ni kama abbreviation ambayo ni the inamaanisha ni ina reflect kama thanks Jesus, ambayo alipatwa ile jina alipatwa na mamake. Alafu unapata pia Trio Mio alilelewa na mamake mzazi, ambao sasa ni kama alimlea Trio Mio akiwa bado ni single mother, ni because unapata ni kama buda yeye na budake ni kama sijui ilikuwaje kuwaje, ni kama hizo relationship yani hawakuwa pamoja, yani huyu Trio Mio akilelewa. So Trio Mio alilelewa tu na mamake, ambao unapata like mamake pia amekuwa akimsupport katika hii journey yake ya wanamuziki, unaona, ambao sasa after a while pia akaja akapata hii traction, akapata hiyo independence kwa music, alafu akakuwa success.